Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa habiba ilahi alalamin Abil Qasim Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil falaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Sadaqa Allahu al-'ali al-'azim. Maulama na mashekhe na sada, wazee na kina mama na wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tumekusanyika hapa si kwa lolote ila ni kuadhimisha mawili katika mambo matukufu ya kimatukio ya historia ya Kiislamu. Kama ulivyokuja utangulizi kwa mwenye kuendesha barnamiji hii kwamba tuko hapa kusherehekea Eidul Ghadir na Eidul Mubahala. Haya ni matukio mawili ambayo yana mafungamano ya moja kwa moja katika history ya Kiislamu. Sisi kama Waislamu, sisi kama wafuasi wa nyumba ya Bwana Mtume, haya ni matukio muhimu sana ambayo huwa tunayapa kipaumbele katika utaratibu mzima wa harakati zetu na tamaduni zetu. Ni kila mwaka tunahuisha majalis, hafla kama hizi, kwa sababu ndani yake katika haya matukio kuna mafunzo asasi ya kimuhimu ambayo yanatulazimu sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tunapozungumza Eid, Eidul Ghadir, Eidul Mubahala, neno Eid kwa ujumla limezoeleka kwa Eidul Fitri, Eidul Adha. Sasa huenda kukajengeka suala, hizi kina Eidul Ghadir na Eidul Adha zimezuka vipi? Eidul Fitri baada Ramadhan, Eidul Adha ni ayami al-Hajj. Vipi Eidul Ghadir na Eidul Adha? Kwa kiasi ya muda ambao tutakuwa nao hapa, tutaweza kueleza kiasi gani matukio haya ni muhimu na yanachukua unwani ya Eid. Lakini ni nini Eid? Eid ukirudi katika lugha ya Kiarabu ni kitu chenye kujirudia Ada yaudu idan, kitu cha kujirudia. Ilipokuwa twaiita Eidul Fitri idan, Eidul Adha idan, ni kwamba ni kitu kila mwaka kinakuja, ndio maana ikaitwa Eid. Lakini zaidi ya hapo ni kuwa ni kitu kilichofungamana na furaha ndani yake, na furaha huwa inapatikana kwa jambo ambalo ima la kufaulu ama la kujikomboa, wa hakadha, sababu mbalimbali za mpaka mtu kufikia kusherehekea na akaipa ile siku ya mafanikio Eid, ni kwamba kuna kitu cha msingi kimepitika. Mathalan Eidul Fitri, kuna kivumbi kikubwa, kuna kujitolea kukubwa kwa mwezi mzima wa funga ya Ramadhani. Baada ya siku 29 au 30 tunasherehekea ushindi wa kupambana na nafsi zetu kwa siku 30. Eidan. Eidul Adha ni kumbukumbu ya kihistoria ya Nabiiullah Ibrahim kujitolea kutaka kumtoa, kumsacrifice, kumtoa muhanga mwanawe Ismail kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ikaja miujiza, kisu ikawa hakikukata. Hiyo ikawa ni sababu, ni Eid. Tokea zama hizo ikawa kila ikifika mwezi 10, tarehe 10 ya Dhulhijja, watu wanasherehekea ushindi wa Nabii Ibrahim kufaulu mtihani aliopewa na Mwenyezi Mungu na mwanawe Ismail alayhi salam. Kwa hiyo sisi kuiita Eidul Ghadir, Eidul Adha au Eidul Mubahala ni kwamba kuna mfano wa haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na Eidul Adha, na mpaka tukaiita kwa majina haya, kwamba kuna kitu cha ushindi, kitu cha mafanikio, kitu cha kusheherekewa, ndio tunaita Eid. Taban ulimwengu umejaa ayadi nyingi sana, Eid nyingi sana. Hata serikali yetu inazo hizi holidays, kuna Makadara Day, sijui kuna Jamhuri Day, hizi zote ukizirudisha kwa lugha hii ya Eid zaitika Eid, na kuna maandalizi rasmi na sherehe kamili zinafanywa. Sisi kama Waislamu kuna mengi ya kusherehekea, yakiwemo ni matukio haya mawili ya Ghadir na Mubahala. Nikitaja aya moja tu ili kukamilisha utangulizi wangu huu, niingie kwa kisa kizima cha Mubahala kama maudhui yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani al-Karim, waqala Isa Allahumma rabbana, waqala Isa ibn Maryama Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samaa takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina. 'Idan liawwalina wa akhirina. Mustalah wa Eid, kalima Eid Mwenyezi Mungu alitumia ndani ya Qur'an.
Kwamba pale Nabii Musa aliposukumwa na wafuasi wake kwamba waletewe chakula kutoka mbinguni, Nabii Isa akainua mikono akisema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, Rabbana, mlezi wangu, anzila alaina maidatan minas samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina, ujalie ututeremshie meza ya chakula, takunu lana idan liawwalina, iwe ni idi kwetu sisi wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Idan liawwalina wa akhirina. Neno Eid limetumika ndani ya Qur'an. Sasa chukulia suala la kushikishwa meza kutoka mbinguni ya chakula ili watu wafurahie, watu washerekee, imekuwa ni Eid. Kwa muktadha wa aya hii ni kwamba ni mfano muhimu mzuri tunaopigiwa na Qur'an kwamba taweza kusherekea ya mfano haya, bali yaliyo juu ya mfano huu. Almubahala. Nikiingia kwenye maudhui yangu na nikichunga wakati, mubahala ni neno limetumika ndani ya Qur'an kwa aya ambayo nimeisoma hapa. Mwenyezi Mungu akisema, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Thumma nabtahil. Hili neno nabtahil ndio neno mubahala. Wanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, na tujalie laana ya Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kusema urongo. Kwa hiyo mubahala maana yake ni mulaana, ni kuapizana. Nini maana ya mulaana? Nini maana ya kuapizana? Ni kuweka kesi yenu mbele ya Mola Muumba na awahukumie. Hiyo ndo maana ya kuapizana. Koti zote zimeshindwa. Supreme Court, High Court, sijui koti gani, zote zimeshindwa. Sasa mnaekana mahala safi kwa insafi na ikhlasi, kila mtu aseme maneno ya aina fulani akimshtakia Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba tutolee hukumu juu ya jambo fulani. Hiyo ndo mulaana, huko ndo kuwapizana. Qur'ani imejuzisha suala hili. Kisa cha mubahala ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwaka wa 9 au wa 10 kwa ikhtilafi ya muarikhina wanahistoria, ni kwamba aliweza kupeleka barua mbalimbali kwa wafalme mbalimbali katika ulimwengu akiwakaribisha katika Uislamu. Hapa Mtume akawa tayari amejikita kiasi fulani, Uislamu una nguvu. Madina mwaka wa 10 Hijiria, wa 9 Hijiria. Alipotuma barua zile, miongoni mwa waliowapelekea zile barua ni Wakristo wa Najran, An-Nasara, Wakristo wa kitongoji ambacho kiko nje kidogo ya Madina. Akawapelekea barua kwamba nawakaribisha katika Uislamu, njooni, ingieni kwenye Uislamu. Wakristo wa Najran, viongozi wao wale maaskofu na mapadri, Wakashauriana wakasema, watatumfuate huyu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, twende tukapate maneno moja kwa moja kutoka kwake. Wakafunga safari wakaenda Madina. Bwana Mtume akawapokea kwa heshima ya hali ya juu sana, na akawakaribisha kwenye msikiti wake Masjidun Nabawi, akawaingiza pale na wakakaa. Bwana Mtume akajieleza kwamba yeye ni mtume, ametumilizwa, kapewa Qur'an, kapewa ujumbe, na ujumbe huu ni kwa watu wote. Akajifahamisha. Wale wakamuuliza, wasema nini juu ya Isa ibn Maryam? Maana ndio suala nyeti kwao. Ukristo uko hapo kwa Nabii Isa, Yesu. Bwana Mtume akawaambia ni abdun min abidillahi, Isa ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wale wakamuuliza Mtume Muhammad, wasemaje juu ya mtu ambaye amezaliwa bila baba? Maana hichi ndio kitu chao au kigezo chao au sababu yao kimsingi ya kumfanya Nabii Isa ibnullah, kwamba amezaliwa kimiujiza. Mtume kabla hajatamka ikashuka aya, akaja Jibril akimwambia, waambie hao, qul inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Masala ya miujiza, masala ya uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ikiwa Isa amezaliwa bila baba, basi mimbabi aula Adam hana baba hana mama. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa Mungu ni kitu rahisi hicho. Si kwamba amezaliwa bila baba basi awe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kukaenda ule mjadala mpaka wakafikia mahali ikawa hawakupata maamuzi. Hakujulikana aliyemzidi mwenzake ni nani, ingawa hoja za Bwana Mtume bila maelezo marefu ni kwamba ni hoja nzito, ni hoja maakul, ni hoja zilizosimama kwa msingi wa kiakili. Kwa hiyo wale walipokuwa hawakutaka kukubali Uislamu baada ya kuwa Mtume ashahojiana nao, ndio Mwenyezi Mungu akashukisha hii aya, faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, na wale ambao takuwa mmehojiana baada ya kuwa imekujia ilmu na ukawafahamisha ukawaelimisha, na kawa hawakuelewa hawakukubali, faqul ta'alu, basi sema ya Muhammad, njooni, nad'u abnaana, tuwaite watoto wetu, mimi mtume, wa abnaakum, na nyinyi upande wenu mwaite watoto wenu, wanisaana wanisaakum, na mimi mtume niite wanawake wetu, na nyinyi muite wanawake wenu, wa anfusana wa anfusakum, kisha na nafsi zetu na nyinyi muje nafsi zenu. Nini? Thumma nabtahil, kisha watu walaaniane, kisha watu waapizane. Wanaj'al la'natallahi 'ala alkadhibin, na tujalie maangamivu kwa wale wenye kusema urongo. Aya iliposhuka, Bwana Mtume akawakabili wale viongozi akiwaambia, hatukufikia natija katika mazungumzo yetu, mjadala wetu kuhusu Nabii Isa. Na suala lenyewe nyeti, si suala la kifikhi, si suala na namna gani nitaomba Mungu.
Si swala gani, namna gani nitajitaharisha, namna gani nitajiandaa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Suala ni nyeti, limefungamana na tauhid, ni suala la kiakida, ni suala ambalo mambo yote yamejengeka chini yake. Suala la uungu wa Nabii Isa ilikuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuliacha hivi hivi, lazima aingilie kati. Ni suala ambalo laweza kutoa fursa ikawa haieleweki dini alokuja nayo Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda ilikuwa itasemwa kwamba Muhammad alifanya hiwari, mjadala, mazungumzo na Wakristo na hakutoka na natija. Kwa hiyo haikueleweka ukweli uko wapi. Isa ni Mungu wa Ibnullah au Isa ni abdu min abidillah. Kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ataka aweke mstari ulio wazi, Isa ibn Maryam ni nani? Kwa hiyo ndio ikaja amri hii, wanabtahil, tuapizane, uamuzi utoke kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Wale bwana mtume alipowakabili wale wakasema tayib, tuko sawa, lakini tufanye siku inayofuata, yani kesho yake. Bali wakaja siku ya pili kuwa tayari kwa mubahala, kuwapizana, kulaaniana. Lakini walikaa wakishauriana, wakaambiana, yule bwana Muhammad katika kuwapizana na sisi tumwangalie, ikiwa atakuwa amekusanya wafuasi wake, masahaba zake, falnabtahil, tuwapizane naye, hakuna kitu hapo, hapo hakuna mapambano, twendeni naye na tutamwangusha tu. Lakini tahadhari iko hapa, ukimuona amewatwaa watu wake wa nyumbani, kizazi chake, basi masala ni tofauti, hakuna kuapizana. Huyo ni mkweli, huyo ni mtu wa haki. Bigadhi nadhar kuwa kuna vitabu vyao vimeeleza kwamba yaja mubtahal, yaja mubahala, itakuja mtume na atafanya mubahala, mbali na vitabu vyao, lakini yatosha kuwa ni dalili mtu kutanguliza damu yake, jamaa zake katika mapambano ya kuangamizana. Na maamuzi yatoke wapi? Kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Si suala rahisi, si suala waweza ukaweka mtoto wako mbele, si suala la kuweza kumweka mjukuu wako mbele au yule kipenzi chako mbele. Ni suala la kuangamizana na maamuzi yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ilikuwa yatosha kuwa ni dalili wale waingie hofu kwamba huyu mtu ni mkweli. Kwa hiyo walipofika pale, walipomuona bwana mtume kaleta kizazi chake, nadu abnaana, mufassirina wote wamesema ni al-Imam Hasan wal Husaini. Mufassirina wote kwa Qur'an al-Karim, al-Imam Hasan wal Husaini. Wa nisaana ni Bibi Fatima Az-Zahra bint Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anfusana, na kalima ya anfusana akaja al-Imam Ali bin Abi Talib na mwenyewe bwana mtume. Grupu ya watu watano tu. Ili nimalizie tukio hili ni kwamba wale mabwana walipoona kikosi kile cha watu watano Na wakajua ile ndiyo damu ya Bwana Mtume, ndiyo mapande ya nyama ya Bwana Mtume. Wakaambiana hapa hakuna nini? Hakuna mubahala hapa, tutaangamia. Tumwambie huyu bwana hatutaki mubahala sisi. Mmoja katika wao akinukuliwa na tarehe akisema kwamba asema inni la ara wujuhan, mimi naona nyuso kwa wale watu, lau saalu Allah, lau wainua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu, anyazula jabalan, ili mlima ung'oke mahala, la azalahu Allahu biha, Mwenyezi Mungu ataitika maombi yale na ule mlima utahama pale ulipokuwa. Yani mlima Kilimanjaro waweza ukaing'oka pale ulipo kwa dua ya watu watano hawa, ukahama ukaja kwetu Kenya. Ndio maana ya maneno ya hawa wa Kristo, sema ni nyuso ambazo zina ukweli na ikhlasi, hawa si watu wa machezo. Kwa hiyo wakasalimu amri, wakamwambia Bwana Mtume hatutaki nini? Mubahala. Mtume akamwambia basi ingieni kwenye Uislamu. Wakasema tuate, hatuwezi ingia kwenye Uislamu. Sasa itabidi muingie chini ya serikali yangu na tuwe na muafaka na musalaha baina yenu. Hilo wakakubali, na wakakubali kutoa jizya kama adabu ya Kiislamu, na wakawa ni wenye kukaa chini ya amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikimalizia kabisa ni kwamba twatakana tujiulize katika tukio hili, mbona Mtume akamuita Al-Imam Hasan na Al-Imam Hussein peke yake? Kulikuwa na vijana wangapi wa kiswahaba wakati ule? Twazungumzia mwaka wa 10 wa Hijiria. Maswahaba wengi sana. Ni vijana wangapi wa kiswahaba walikuweko? Mbona wakaitwa Al-Imam Hasan na Hussein? Wanisaana, na wanawake akaitwa Fatima Zahra, binti yake peke yake aliyemuita yeye. Mtume mwenyewe alikuwa na wake wangapi kwa wakati ule? Hakumuita hata mmoja. Aisha, Hafsa, Ummu Salama, Safia, wa tena mpaka mwisho, hakuna aliyeitwa. Kaitwa Fatima Zahra, kufasiri nisaana wa anfusana. Walikuweko maswahaba wengi wangapi Sheikh? Mbona Al-Imam Ali peke yake? Hapo atakana Waislamu wakae walisome tukio hili na wafanye mazingatio ili warudi nyuma wafikirie hapa kulikuwa kwa kusudiwa nini katika tukio hili. Qur'an inaposumilia matukio si ya hivi hivi. Makana hadithun yuftara, haikuwa ni hadithi za kusimuliwa tu kama ngano za alifu ulela ulela. Kuna mazingatio ndani, ni muda hauruhusu. Aya kadha wa kadha zinatusukuma katika kufikiria matukio mbalimbali ambayo Qur'ani imesimulia. Wabillahi tawfik. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.